Badilisha maisha yako.
Yeah.
Pige Bwana.
Jesus. Amen.
Huyu mfalme akamwambia rafiki yake Yehoshafati, sasa nao nataka niende vitani. Je, rafiki yangu utanisindikiza? Sikiliza. Akamwambia sasa hivi nataka niende wapi? Vitani. Utanisindikiza? Akamwambia wewe ni kama rafiki yangu, watu wako ni kama watu wangu. Maana yake Yehoshafati alikuwa ni mfalme, alifunga safari kumtembelea Ahabu. Akamwambia sasa nataka niende vitani. Sasa nitakapokwenda vitani, nataka niende nikapambane na jeshi la Washami. Je, nitashinda? Lakini nataka tuungane pamoja, twende pamoja. Sikiliza nikwambie, mfalme Ahabu kutokana na alivyokuwa Yehoshafati alipokuwa na hekima, akamwambia mfalme Ahabu, ndio, twende pamoja, nitakusindikiza, tutaenda pamoja, lakini sharti moja, hebu tuwaulize kwanza manabii. Pige Bwana makofi na vigelegele.
Yes.
Kako ka mtu kanisani, yani anaenda safari, akitokea na safari, yani akipata shida ndo anamkumbuka Mungu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi anavaa kwenda safari anasema, nimechelewa kabisa, nitachelewa feri. Akikutana na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikufundishe kitu.
Yes.
Jifunze kumkumbuka Mungu kabla tukio halijafanyaje?
Hallelujah.
Halijatokea. Pige Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Masala ya kutaka kusikia yale unayotaka kusikia, ndio maana umekufa kiroho, ndio maana uendelee, ndio maana tabia kwa vijana zimekuwa mbovu, maadili kwa vijana yameharibika. Wako vijana wako nje, wengine wanapamba. Nataka niambie kilichowapoza ni kutaka kusikia yale wanaopenda kusikia. Dada amevaa sketi fupi, eti akitembea, dada umependeza na uzuri unachangia. Sikiliza nikwambie, na uzuri unachangia na jehanamu inachangia kukupeleka kuzimu.
Yes. Amen.
Kuzimu iko lazi kuchukua maisha yako, kuzimu imefunguka kuchukua maisha yako. Maana yake ni madhara yanayotoka kusikia yale unaopenda kusikia.
Yes.
Pigie Bwana makofi.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ndio maana ukuta mwingine yuko kanisani, kazi yake hajulikani, tena ni mtu yuko kanisani hajulikani anafanya kazi gani, halafu anamtolea Mungu kwa wingi, sadaka anatoa, ukimuuliza umepata wapi hajulikani, pengine ameomba kule akaleta kwa Bwana. Unasikia wachungaji wanasema, mwanangu ubarikiwe, upewe baraka, Mungu akuinulie. Maana yake zinampa kichwa, ile injili inampa kichwa, anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, ogopa neno la Bwana Yesu asifiwe.
Sema, sema, sema. Amen.
Mtu anapokutana naye akasema, mtumishi, mwakati pokea nyumba, wanaoshindana nao wataangamizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu akasema, lakini utakapofunga na kumtafuta Mungu, hapo ndipo yote yatatokea kwako.
Yes.
Sikiliza, kuna pointi mbili na kutolewa baraka na neno lakini. Kilichowaponza watu ni neno nini? Lakini. Yehoshafati kama tuwaulize kwanza manabii. Sikiliza, manabii akiwemo nabii mpumbavu aliyekuwa anaitwa Sedekia, manabii 400 wakaja. Walipokuja manabii 400, Yehoshafati akawauliza Ahabu kwa kujidai kwamba hawa ni wachawi na waamini, hawa ni watu nao waamini. Akawasogeza waulize, nataka niwaulize, je, tukwee twende Ramothi Gileadi kwa ajili ya kupambana wale manabii kwa kila kimoja? Akasema, mfalme, nenda, nenda, Mungu atakupa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, haya ni madhara ya kutaka kusikia yale wanaopenda kusikia. Sikiliza, Ahabu akaambiwa nenda, Mungu atakupa kushinda.
Yes.
Lakini Yehoshafati akasema, haya maneno malaini haya siwezi nikaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani aliona huko sasa unaambiwa ubarikiwe, umetenda dhambi, ubarikiwe. Wanakuona umepigana jirani yako. Kwa kweli ndugu yangu, niliona sijui shetani aliinuka juu piga kabisa. Yaani tumepigana kabisa. Tulipopigana akasema, mtumishi wa Mungu ubarikiwe. Maana Biblia inasema usiwe uwe mpole kiasi. Amekuchokoza umenikumbuka kabisa. Barikiwa, barikiwa, Mungu akuinuliwe. Hata kama ni mimi nakataa.
Bwana Yesu asifiwe. Eti amenichokoza, nimempiga kabisa, nimempiga. Mungu nikamweka pembeni, nikampiga, nikamshughulikia, alafu Mungu nikamfuata. Unaenda kumwelezea ndugu mpendwa, anakwambia ubarikiwe, ubarikiwe. Biblia inasema uwe mpole kiasi, hata kudharau kupitiliza. Nataka nikwambie huo ni ujinga ambao unasumbua kichwa chako. Unataka kusikia yale unaopenda. Angetokea mtu mwingine akamwambia, kwa kweli ndugu yangu, umekosea vibaya mno, umekosea pakubwa mno. Nataka nikwambie, laiti ungelijua, kimbia uende ukatubu. Nenda kabisa madhabahuni, piga magoti utubu, nenda ukatubu.
Yes.
Kila nikiendaga tu kwa Boni ananipa maneno makali, nikiendaga kwa Medadi napo nakutana maneno makali. Bora niende hapa kwa mchungaji, maana kama nikiwa natenda dhambi hata nipapasa tu. Nataka nikwambie madhara yanayotokana na kusikia yale unaopenda kusikia. Watu wanapenda kusikia baraka kuliko kusikia maonyo kutoka kwa Mungu. Biblia inasema nimekupa neno, ihubiri Injili. Ukitaka kukaribia, karibieni, kemeeni, fundisheni, waonyeni ili wamuone Mungu, wakutane na Mungu.
Yes.
Maana yake huwezi kuifikia mbingu bila kukaribia, bila kuona.
Hallelujah.